My lovely people, hello everyone. I hope everybody's okay. Nimekaa mahali kuna kajua kidogo, but tutasikizana tu. I hope kila mtu ako poa just like I am. It's another day, nashukuru Mungu. And so today I have something to talk about. Na ile kitu yenye nataka tuongee ni kitu yenye nataka tuongee tuone kama at least itatusaidia ama itasaidia mtu kama Senior Dave, cause Senior Dave, kuna kitu nimeangalia nimeona wakati unaenda kuna places zenye unafaa ukienda haufai kwenda tu ati hivyo. Kuna places zinatakanga ukienda pale at least ukuwe na nguvu za Mungu. Sometimes mnaogopa kubeba pasta, lakini kuna mahali panafika Senior Dave unakaa ni kama umeingiza mchezo, na hiyo mchezo itakuumiza. Hiyo mchezo itakuachia mahali si pazuri. Kama sahii wakati mmeenda kutafuta DCI Mark, by the way unapitia mambo mangumu, na wakati umeenda kutafuta DCI Mark, I think mmepatana na huyo mganga ama ni mchawi ama ni daktari, mi hata siwezangi kuwatofautisha. So wakati mmepatana na yeye, kitu ya kwanza I think mnaangalia sign yenye anafanya. Ako na sign yenye anafanya hivi. I think hiyo sign sio ya uchawi. Hiyo sign haihusiani na uganga. That means huyu jamaa ako na uchawi na bado ako na mapepo ya kiiluminati. That why mnaona anaitisha nguvu yake mara mbili. Anaitisha nguvu yake kwa wenye anaita mababu, anaitisha nguvu yake kwa hizo vitu za Illuminati. And wakati wenye umeenda kupita karibu na yeye, ametumia hizo sign, akashikaniza zote mbili na akakurusha. Akarudi akashikanisha hiyo kitu yake, hiyo inakaa mkia ya ng'ombe ama ni ya nini, akairusha ikatoka mandawa. So huyo mtu ako na nguvu mara mbili. Ako na nguvu anatumia mandawa na ako na nguvu ya kiiluminati. Ukiangalia unaona mnafika pale, huyu police officer mwenye mko naye na Chambe wanakorogwa akili, wanakuwa wajielewi. Kwa nini mnakorogeka akili, mnakuwa mjielewi? Na kitu ingine unafaa ujue ni ati huyu officer na Chambe wewe ndiye wanaangalia. Ni kama tu umeenda na watu mahali, ukuwe wewe ndiye mkubwa wao mbele na nyuma, ati wewe ukiisha hata wao watakuwa wameisha. The same case applies to Chambe na huyo police officer. Ati we ukiisha, we ndio mwisho wao, yani we ndiwe tu wanaangalia. So wakati unaona umedidimia na wao wanadidimia two times more than you. What am I trying to say? Wakati mnajua mumeenda sasa kufuata na Senior Dave, hii kitu nimesema mara mingi, sijui kwa nini, just like the way watu wanasikiza video zako, hata wewe learn kusikiza video za wengine, sababu zitakusaidia. Learn kuomba. Bebeni Biblia, hata kama ni kale kabaibo kandogo utanunua. Ako kabaibo kanakuanga kadogo, lakini ni kabaibo unaweza heka kwa mfuko. Na the word of God is like a fire. Hakuna kitu inaweza ikakushika ukiwa na the word of God kwa mfuko yako. Kama saa hii umeangalia ukaona umezindiwa na wenye wanafaa kukusaidia wana rotate tu hapo, na unaweza ishia mahali kama hapo, sababu hao watu hawana werefu ya kuwaambia ati wasipoharakisha unaweza ishia hapo. Sijui kama tunaeleanwa. So unafaa ukue, hata kama sio wewe, can you have a backup ya mtu mwenye anaomba Mungu? Ile time mwingine mulienda kuokoa the tycoon, I think maombi ya DCI Mark. DCI Mark alishikilia maombi na hiyo maombi ndio iliwainua. Sasa jaribu kuangalia, hakuna katikati yenu wewe Chambe na huyu police officer, hakuna mtu mwenye ako na kitu anaweza toa ya kuuzanisha na Mungu. Wote wanakuwa confused, wanaanza kudansa hapo kama wajinga. Hivyo ndivyo mtu anaishanga. Hivyo ndivyo mtu anaishanga, mkifikiria tu ni mchezo. So please, ukijua unaenda into those dangerous places, buy that small Bible, ukuwe unaibeba. Ndio usikuje ukahatarisha maisha yako ukienda kuokoa maisha ya yule mwingine, sababu sasa wewe Yako ikikuwa hatarini, hata mwenye mlikuwa mmeenda kuokoa hamtamuokoa. So I'm trying to say everybody saa hii tuko kwa dunia yenye imejaa. If I look for me on my binafsi, mi nikiangalia, unaangalia unaona Kenya saa hii imekuwa a dark country. Imekuwa kila mahali, ukiangalia kila mahali kumejaa those dark things. Shetani amechukua ushukani, shetani amekalia kiti. So wale wanajua wanaomba Mungu ama wale wenye wanajua wanaokoka, wameokoka na wao ni time yao ya kukua throughout, ukienda ukitembea unaomba. But when I look at you like Senior Dave and that group of yours, even the prayer of our Father, it's like you don't know. You have no word that yenye unaweza toa. Kuna mahali hapatakangi shidwe katika jina la Yesu, panatakikana word. Unataja neno, unaambia Mungu wewe ndio ulisema hivi na hivi. Mungu, neno lako linasema your word is like a fire. Na sasa nakuomba you demolish all this. You see, kuna places zinahitaji another special prayer. Huyu mtu ako na nguvu na hatukatai hata nyinyi mko na nguvu, lakini sio kila mahali panatakikana bunduki, sio kila mahali panatakikana vita ya kimwili. Although tunaambiangwa shetani zingine ikishida maombi inapigwa vita. Are you getting me? So please try to, hebu jaribu kujifunza kama ni kuomba, Senior Dave, sababu zile vitu una deal nazo ni vitu ngumu sana na zinaweza zikahatarisha maisha yako. Hizo vitu mnaona mkienda mkirushiwa hivi, mnaweza endelea hivyo ukute hiyo kitu imekuja kukugeuka baadaye. And throughout set siku moja useme hii siku sitakuwa nafungua kazi, nitakuwa naenda na shida kwa nyumba ya Mungu. At least ile maombi utaomba that day, hata kama ni that Sunday, Senior Dave, that Sunday ikaa kwa nyumba ya Mungu pale ni kujitetea kwa Mungu. Ndio the whole of that week at least you'll have something to cover you. Utakuwa na maombi, utakuwa na chenye uliambia Mungu ataweza kukucover all that from Monday to Friday. Hata kama utakuwa unasema those short prayers huko katikati, at least utakuwa unamkumbusha, kumbuka nilikuambia hivi on Sunday. Are you trying to get me? Sababu hiyo video nimeangalia, in fact nimehuzunika sababu umedidimia ukakuwa ujielewi, Chambe na huyu mwingine sijui anaitwa nani, Kevin, na yeye amekuwa confused, wameanza hapo kucheka ni kama wamekuwa wenda wazimu. Sasa hata mtu anauliza kutaenda aje after that, but all of a sudden at least umekuwa unajua kuongea na Mungu wako, hata venye tu umemwambia na ukapata nguvu tena na akaweza kukuelekeza. That what I'm trying to say that kuwa na nguvu za maombi, kuwa na neno unaweza tamka wakati uko kwa shida ya Mungu tu. I think hata wewe umelearn mambo mingi sana that it's only the word of God. So Senior Dave, I love you so much, lakini ningekuomba be a prayer person. Na umefanya vibaya kama umeonyeshana kwa hiyo mganga mwenye umeonyesha yule kidosho unaweza mpea, kama umeonyeshana ya Anita Dave, umefanya vibaya sababu uganga wanafuatanga hadi na picha. Anaweza itisha huyo msichana hadi na picha na ukute hadi huyo amekidnapiwa. So please, I think anatumia nguvu zingine. Si nilisikia anakuja hadi kama kunguni. So please, for your family to be safe, usiwahi onyeshana picha yako mahali. Na kama uko mtu mwerevu, Senior Dave, acha kuposti hadi mtoto wako. Acha kuposti mtoto wako kwa social media for now, sababu unapigana vita, vita zingine si mzuri. Vita zingine zinahitaji maombi na mtoto sio strong. So kama mnaweza kuwa mnajiposti wewe na bibi yako itoke, lakini huyu mtoto ebu muweke out of social media kidogo mpaka umalize hizi vita zenye naona ukipigana hapa ni za Illuminati, ni za uchawi, umalizane nazo kabisa mpaka kila kitu ikuwe settled. Hacha kuposti mtoto. Acha kuposti mtoto sababu hatuwezi taka mtoto akuwe ako kidnapped na hataweza kujipigania. So please Senior Dave, we love you so much. Tunakupenda sana Tunakuombea sana na Mungu aendelee kukulinda, kukupigania na kukuprotect mahali popote unaenda, damu yake isitoke karibu na wewe ikikupigania, sababu hata wewe unapigania binadamu ambaye ameumbwa na Mungu. So please, thank you so much. Kama utaweza kusikia hii video, usikie chenye utaona kitakufurahisha ukishikilie, na chenye unaona hakitakufurahisha uache, kitasaidia mwingine. Lakini venye nimekwambia mambo na Bible na maombi, usiweke chini mtoto wako, mtoto wetu, nasema mtoto wako. Thank you so much guys, I love you so much. Continue subscribing to my YouTube channel. I love you. For the returning subscriber, sijui niwaambie nini, nawapenda sana. If you haven't subscribed to my YouTube channel, I don't know what you are doing. Do it right now. Subscribe to my YouTube channel. I love you so much guys. Bye.